Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Mchezo ambao tumetoka kushuhudia ni fainali ya kombe la Toyota Cup 2024, mashindano ambayo yanafanyika Afrika ya Kusini au tournament. Na tournament hiyo imeandaliwa na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, na mmoja ya wageni waalikwa ni klabu ya Young African kutoka Tanzania au ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na mchezo ambao ulikuwa ukiendelea au ambao umemalizika ni katika dakika 45 za kwanza za moto na dakika 45 za kipindi cha pili. Tukitazama katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, klabu ya Young African walifanikiwa kupata mabao mawili, mabao yakifungwa na Steven Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Lakini pia na dakika 45 za kipindi cha pili tumeweza kutazama uzalishaji wa mabao mawili, mabao hayo yakifungwa na Steven Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, jumla ya mabao manne. Bao la kwanza imefungwa na Prince Dube dakika 25 na bao la pili imefungwa na Steven Aziz Ki katika dakika 15, zile dakika za nyongeza kabisa, zile za dakika za jioni kabisa. Lakini pia mnamo dakika 63 Aziz Ki amefanikiwa kuongeza bao lingine na Mzize akaja kufunga bao lingine tena, so ni jumla ya mabao manne. Naweza kusema Yanga wamekuwa na mwanzo mzuri katika huu mchezo wa kirafiki wakijiandaa na msimu wa 2024-2025, na hii inaonyesha kwamba Yanga wamejipanga vilivyo. Usisahau kwamba hii klabu ya Kaizer Chiefs ilikutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-0 katika uwanja wa FNB kama unakumbuka kipindi hicho, japo katika uwanja wa Mkapa klabu ya Kaizer Chiefs nao walichapika mabao 3-0, lakini kwa mfumo wa aggregate klabu ya Kaizer Chiefs walifanikiwa kutinga hatua ya nusu finali, na usisahau walitinga hadi hatua ya finali. Mambo ni mengi, muda ni mchache, ila ninaweza nikwambia kwamba Yanga Sports Club kuifunga Kaizer Chiefs, timu moja ambayo ni kongwe na kubwa Afrika ya Kusini, mabao 4, hii sio rahisi, ila ni maandalizi mema kabisa. Huenda kocha Miguel Gamondi ambaye amekutana na kocha ambaye amepita Yanga Nasreddine Nabi, wasitazame zaidi matokeo ila wakatazama maandalizi ambayo yanaanikiza kile ambacho kitaenda kutokea. Usahau Yanga watakuwa na sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8, lakini pia wanao mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii tarehe 8 ya mwezi wa 8 huo 2024, ambapo watakutana na watani zao wa jadi wa Simba. Naweza nikasema matokeo ya leo yanatuma salamu au wanatuma salamu moja kwa moja kuelekea kwa watani zao kwamba wamejipanga vipi kuelekea msimu wa 2024-2025. Matokeo haya kwa upande wako unazungumziaje? Unaweza kushare katika upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.